Sikukuu ya Noeli kwako, yani Christmas, lakini pia na kwenda kukaribisha ule mwaka mpya. Tumebakiza siku chache kabisa kukaribisha mwaka mpya wa 2020. E bwana, katika michezo yako mengi sana ambayo yalijitokeza kwa mwaka 2019 na ambayo kiukweli ukiyakumbuka unasisimka mwenyewe na kusikia. Sasa Daily News Digital inakuletea yale matukio matano ambayo yalifanya vizuri kwa mwaka 2019, lakini yako mengine ambayo yalitikisa kwelikweli. Haya ni matukio ya kimichezo ambayo yalitikisa kwa mwaka huu hapa wa 2019 ambao tunakwenda kumalizia. Mtiririko wa matukio haya unaanzia kuanzia namba 5 mpaka namba 1. Sasa tukio la tano katika mfululizo wa matukio yaliyotikisa ya kimichezo kwa mwaka 2019 ni hukumu ya aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi na aliyekuwa katibu wake wa shirikisho hilo Celestine Mwesigwa ambao walipatiwa kifungo cha miaka 2 jela ama kulipa faini. Malinzi alitakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 na Mwesigwa alitakiwa kulipa shilingi milioni 1. Wote wamekubali kulipa kiasi hicho cha fedha, hivyo wamekwepa hukumu ya miaka 2 jela. Hukumu hiyo ilitolewa Desemba 11 siku ya Jumatano na ilikuwa ni miongoni mwa kesi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kutokana na aina ya matukio haya ambayo yamekuwa yakididimiza sana michezo na wengi walitaka kujua nini itakuwa hatma ya kesi hiyo. Malinzi alitiwa hatiani kwa shtaka moja la kutengeneza nyaraka za uongo za kamati tendaji ya TFF kwa kubadili watia saini, badala ya Edgar Masud alimweka Nsie Mwanga, na Mwesigwa naye alitiwa hatiani kwa kutumia nyaraka hizo. Mahakama hiyo pia iliwaachia huru washtakiwa wawili katika kesi hiyo ambao walikuwa ni mhasibu mkuu wa TFF Nsie Mwanga na Flora Rauya ambaye alikuwa karani. Washtakiwa hao walitiwa hatiani wakikabiliwa na mashtaka 20 yakiwemo ya kula njama, kugushi, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu na utakatishaji fedha ambao ulifikia dola 173,335 za Kimarekani. Kama utakumbuka, Jumamosi ya tarehe 7 ni siku ya kumbukizi nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na hiyo ni baada ya klabu hiyo kongwe nchini Tanzania kuzindua viwanja vyake vya mazoezi vilivyopo nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, yani Bunju B, vilivyopatiwa jina la Mo Simba Arena. Sasa yako mazuri mengi ambayo yameshazungumzwa, lakini mimi nataka nikukumbushe tu kidogo historia ya namna ambavyo klabu ya Simba ilipata eneo la uwanja. Eneo la uwanja huo lililopo Bunju B nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam lilitafutwa na Hassan Dalali, wakati huo akiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, na katika uongozi wake alikuwa na wenzake Omar Gumbo ambaye sasa ni marehemu na aliyekuwa mwenyekiti, na Mwina Kaduguda akiwa katibu mkuu, na Mohamed Mjengwa aliyekuwa katibu msaidizi. Almas Chano ambaye pia ni marehemu alikuwa mhazini. Wazee hao walipambana kupata eneo hilo lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 19 ambako kwa wakati huo lilielezwa kuwa bei yake ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 103, ingawa katika mazungumzo ya kibiashara walipunguziwa hadi kufika milioni 91. Simba wakati huo ikiwa chini ya katibu mkuu Ezekiel Kamwaga na msemaji akiwa Asha Muhaji walianza kampeni iliyoitwa Operation Bunju, ikiwa ni maalum kwa ajili ya kuanzisha rasmi ujenzi wa uwanja wao. Operation Bunju ilianza baada ya kuibuliwa kwa uwanja huo ambao ulisahaulika na wakazi wa maeneo ya huko kuanza kuvamia na wengine kuanza kujenga nyumba zao sehemu ambayo ilikuwa ni maeneo ya uwanja huo, lakini pia baadaye nako ikaonekana kuwa ni malisho ya mifugo mbalimbali kama ng'ombe na mbuzi. Lakini baadaye Simba walipoingia katika mchakato wa mabadiliko, mwekezaji Mo Dewji akaanza tena mchakato wa kujenga viwanja hivyo, kitu ambacho kimekamilika Desemba 7 mwaka huu, yaani 2019. Walifanya uzinduzi mdogo ili kuwapa nafasi wanachama kukagua uwanja huo, huku uzinduzi rasmi ukitarajia kufanyika mwakani 2020. Mpaka sasa klabu hiyo inatumia eneo hilo la Bunju kama sehemu ya kufanyia maandalizi ya kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu pamoja na michezo mingine ambayo wanashiriki. Kumbukizi nyingine kwa mwaka 2019 ni pambano la Hassan Mwakinyo. Hili ni pambano la ngumi ambalo lilisubiriwa kwa hamu sana. Utakumbuka Hassan Mwakinyo alikuwa ni mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye ndondi, lakini pia alikuwa anakwenda kupambana na Mfilipino ambaye mwanzo alikuwa anaonekana wa kawaida, lakini baadaye kuja kupata rekodi zake watu walishtuka kweli kweli. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako katika ile kambi ambayo anashiriki yule mpiganaji hodari kabisa duniani kote, Manny Pacquiao. Na pambano hilo lilifanyika kwa uzuri kweli kweli na watu wengi sana sana walishuhudia pambano hilo, na inasemekana kuwa ndio pambano ambalo lilivunja rekodi ya kuingiza watazamaji wengi sana. Lakini Mwakinyo pia aliibuka na ushindi katika pambano hilo, akipata ushindi, nikimaanisha ule ushindi wa majaji wa kuamua nani anakuwa mshindi.
Klabu ya Simba ya Tanzania ilifuzu kuingia katika hatua ya robo fainali katika kinyang'anyiro cha ligi ya mabingwa Afrika. Ilikuwa ni Clatous Chota Chama ambaye aliwawezesha Simba kupata nafasi hiyo baada ya kupachika bao katika dakika ya 90 ya mchezo. Katika mchezo huo, Simba ambayo ilihitaji ushindi ili iweze kufuzu, walikuwa wenyeji jijini Dar es Salaam wakicheza dhidi ya AS Vita kutoka Jamhuri ya Kongo. AS Vita ilianza kufumania lango la Simba mnamo dakika ya 12 tu ya mchezo na kupata bao kupitia kwa Kazadi Kasengu mnamo dakika ya 35. Simba walifanikiwa kusawazisha goli hilo kupitia kwa mchezaji wao Mohamed Hussein mpaka dakika za mwisho ubao ukageuka na Clatous Chota Chama akapachika bao la pili na hivyo Simba kuondoka na ushindi wa bao 2-1. Hii ni mara ya kwanza kwa klabu ya Tanzania kufika hatua ya robo fainali katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania kombe la mabingwa ya Afrika baada ya miongo minne, kwani mwaka 1974 ilikuwa ndio mara ya kwanza kwa Simba kufika hatua ya robo fainali. Jambo kubwa na la kukumbukwa kweli kweli kwa mwaka 2019 ni Tanzania kufuzu kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwaka 1980 kuingia katika michuano mikubwa kabisa barani Afrika ambayo inashirikisha timu za taifa, michuano ya AFCON. Tanzania ilifuzu fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2019 iliyokuwa ikifanyika Misri mwezi Juni mwaka huu hapa, yani mwaka 2019, ikiwa ni mara ya pili Tanzania kufanya hivyo tangu mwaka 1980. Hatua hiyo ilikuja ni baada ya kuichabanga Uganda kwa mabao 3-0 na kushika nafasi ya pili ikifikisha alama 8 nyuma ya Uganda ambao tuliwachabanga hapa hapa nyumbani wakiwa na alama 13. Katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mabao ya Tanzania yalifungwa na Simon Msuva dakika ya 21 akimalizia pasi safi kwelikweli ambayo ilipigwa na John Raphael Bocco, lakini Errasto Nyoni akafunga penalti nzuri kwelikweli, lakini baadaye goli la kichwa likafungwa dakika ya 57 na Agrey Morris. Mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufuzu ikiwa chini ya kocha Mnigeria Emmanuel Amunike, rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli aliwapa mwaliko wachezaji pamoja na benchi la ufundi, huku akitoa zawadi ya viwanja kwa wachezaji wote maeneo ya Dodoma pamoja na wachezaji wa zamani.
Kwa hiyo kwa wachezaji hawa wa Taifa Star, kwa sababu mmenigusa, nimeamua niwape zawadi ndogo. Na zawadi yenyewe kwa ninyi watu wa Taifa Star pamoja na ndugu Hassan pamoja na Tino ambaye amewakilisha hapa, na wewe mwenyekiti Tenga, tutawapatia viwanja vya kujenga nyumba.
Naam, hayo ndio ya kukumbukwa kwa mwaka 2019 kwenye upande wa michezo. Niambie wewe au tukumbushe wewe yale ambayo utakuwa unayakumbuka kwa uzuri kwenye sehemu ya comment hapo. Naitwa Tagato James Tagato, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, huko pia tumekuwekea taarifa nyingine nyingi.